Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dkt. John Jingu amesema njia pekee ya kukabiliana na ukosefu wa ajira ni kuandaa wahitimu kimkakati ili waweze kuajirika, kujiajiri na kuajiri wengine. Dkt. Jingu amesema hayo wakati akipokea ngao ya ushindi wa vyuo vya maendeleo ya jamii na vyuo vya maendeleo ya jamii ufundi katika maonyesho ya pili ya elimu ya mafunzo na ufundi yaliyoandaliwa na Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE.
Sababu ya kwanza ni kwamba tumeweza kufanya mapinduzi kwenye elimu yetu tunayotoa kwenye vyuo vyetu. Vyuo vyetu sasa hivi, vyuo vyetu maendeleo ya jamii havijikiti kutoa tu degree au certificate za kwenda kutundika ukutani, za mtu kutembea na bahasha. Sasa hivi vyuo vyetu hivi vinawafundisha wanafunzi wetu kujiajiri na kuajirika. Ndio maana wanafunzi wetu hawahangaiki sana kuzunguka mitaani kule kutafuta ajira. Wengi wanapambana kujiajiri kwa sababu huko tunawajengea ujuzi, maarifa ya kujiajiri.
Maonesho yetu namna ambavyo yalifanyika ni kwamba vyuo vyetu viliweza kuoanisha kati ya taaluma, vitendo pamoja na namna taaluma inavyoweza kutumika kutoa suluhisho ya changamoto za maendeleo zilizopo katika jamii. Hiyo ndio namna ambavyo tuliweza kustructure maonyesho yetu. Sasa masuala yaliyoonyeshwa ni pamoja na taaluma. Katika taaluma tulielezea kozi tunazozitoa, moduli ambazo zinatolewa na vyuo na umuhimu wake